Bwana King Keke huyu hapa. Karibu sana kwenye CrownSports.
Asante, asante sana bwana.
King Keke, tuko nawe. Kwanza tunakupongeza bwana kwa kutia nia. Na mimi kama Juma nimefurahi sana kuona umetia nia. Niliwahi kukushauri ukatie nia, hongera sana. Sasa tumetimiza mwaka mmoja CrownSports, Kikeke, na wewe ulitupokea hapa, una lipi la kutuambia vijana wako?
Nasema hivi hapo wote mlipo msimame juu mfanye kitu kinaitwa standing ovation.
Ndio.
Najipigia makofi kwa kazi kubwa sana ambayo imefanyika.
Sema.
Najua watu wa YouTube wanatizama.
Yes.
Okay, tupashe, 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 tupashe,
Mnastahili
What?
tupashe, tupashe.
hiyo standing ovation, to be quite honest.
Twende.
Kipindi ambacho bila shaka yoyote kinaongoza Tanzania na pengine Afrika Mashariki, na sisi tuna audience kubwa sana kwenye diaspora.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye nchi yoyote duniani ambaye hataki kusikiliza CrownSports na vipindi vingine vyote vya Crown. Kusema kweli tumefanya kazi nzuri sana, hongereni sana. CrownSports ndio gumzo la mji, tunafahamu hilo. Numbers haziongopi ukizitazama especially online. Kwa hiyo kazi zenu ni kubwa sana, tunathamini kusema kweli. Hongereni sana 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 kutimiza mwaka mmoja. Haikuwa kazi nyepesi, wote tunajua kabisa wakati tunaanza hii project watu wakaja wakatuuliza mnatuletea kitu gani kipya, mtaweza kushindana na watu waliokuwepo? Nakumbuka tukiambia watu kwamba nyie subirini muone moto wetu, na nafikiri umekuwa ni mwaka ambao tumepeleka moto wa hali ya juu sana, na tunaanza mwaka mwingine na moto unaofuata sasa. Hatuwezi kuweka kwenye maneno.
Kikeke, nini kimekusurprise kwa mwaka mmoja wa CrownSports? Unajua mwanzo na sasa ni vitu viwili tofauti.
Nafikiri siwezi kusema kwamba nimekuwa surprised kwa sababu usajili ambao uliokuwa umefanywa, kikosi chetu cha kufanya usajili, tulikuwa tunajua kitu gani tunataka, tulikuwa na vision ya kipindi cha aina gani tunataka twende, tulikuwa tunajua characters za aina gani tunataka tuwe nazo ndani ya studio. Kwa hiyo hivi vitu sio kwamba vimetokea kwa bahati mbaya, ni vitu ambavyo vimefanyiwa utafiti, ni vitu ambavyo vimefanyiwa planning, proper planning. Sisi tunafanya kazi kisayansi, hatukurupuki tu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nimekuwa surprised kusema kweli. Nikitumia neno la Kiingereza badala ya surprise, I'm very very proud ya timu yangu ya kikosi kizima cha CrownSports ya Crown as a company, kusema kweli tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo sijakuwa surprised kusema kweli, tulikuwa tunajua vitu hivi tutafika hapa tulipofika. Watu ambao wamekuwa surprised ni watu ambao angalia hii project inaanza wakawa wanajiuliza kwamba tutakwenda wapi. Nadhani wao ndio wamekuwa surprised zaidi kuliko sisi ambao tulikuwa tunajua kitu gani kinafanyika.
Ushauri wako sasa kwa vijana hapa, unatushauri kitu gani?
Mimi nasema hakuna katika generation sasa hivi hakuna kitu muhimu kama kuwa consistent, unajua.
Yeah.
Na ndio maana mimi niko na uhakika sana na confidence na timu ambayo ipo, kwa sababu tumesema kwamba tumewasha moto kwa nguvu sana na kwa mwaka mzima, na hata tulipoanza tuka surprise watu wakawa wanaona kwamba labda pengine ni nguvu ya soda, lakini tunapokaribia hii kumaliza mwaka tumemaliza pia kwa kishindo. Kwa hiyo tuanze kwa kishindo kingine mwaka mwingine unaofuata, na tuwe consistent. Unajua kazi tunazozifanya sometimes inakuwa na changamoto sana. Nafahamu, na kuna wakati unaweza kuhisi umekuwa discouraged, umepigia mtu simu hajapokea, kuna vitu ambavyo umesema, nimesikia 60% tumepewa hapo na zaka za kazi. Unajua vitu kama hivyo sometimes ndio inakuwa kama zina ku discourage, lakini tunatakiwa tuwe consistent, tubaki pale pale. Kitu ambacho tunaweza ku raise ni kwenda juu zaidi na kuwa na ubunifu zaidi, lakini kasi tunayokwenda nayo tuende nayo hivi hivi, tuendelee kuwa surprise watu. Na mimi kusema kweli personally kabisa kama deputy CEO na wapa hongera sana sana sana, kazi nzuri sana timu yote hapo studio kusema kweli mmetuheshimisha sana. Na nikimkumbuka Kamanda Jeff, sijui kama nakumbuka, anasema huwa nakumbuka, lakini nakumbuka nikimpa opportunity yake ya kwanza kama mchambuzi wa Premier League zamani kidogo, wakati BBC wanafanya Premier League, alikuja akafanya analysis, unajua. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hata timu ambayo imekuja hapa ni watu ambao tunajua CV zao na tunajua uwezo wao na Na tunajua kabisa kitu gani ambacho tunakitaka. So hongereni sana Juma. Hayo najua kabla ya project ulikuwa unatafuta kufanya interview, lakini naona tumefanya leo.
Kweli kabisa bwana, hongera sana. Mimi nimefurahi sana kwa kuona umetia nia bwana.
Bana, nashukuru sana maana tunaomba Mungu kama tuende hivyo tuje kuwakilisha wananchi, kuja kujenga taifa.
Ndio.
Hopefully jina litarudi na tuweze kupenya tuje kusaidia kujenga nchi yetu.
Asante sana.
Bana King Keke.
Shukran sana, shukran sana.